TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. إخوتي عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وذلك بامتثال أوامره واجتناب نواهيه. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza kabisa naianza kuihusia nafsi yangu na nyinyi pia, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqullaha haqqa tuqati, muogopeni Allah ukweli wa kumuogopa. Mambo ambayo Waislamu tunafanya mengi sana ya kuvunja sheria ya Allah ni kwa sababu ya ukosefu wa ucha Allah ndani ya nyoyo zetu. Hatumuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni mtu kujilazimisha, kujitahidi kutekeleza maamrisho ya Allah na kuacha makatazo yake. Ndio kwenye aya hii moja ambayo alikuwa hizi ayati tatu kwenye mukaddima alikuwa haziachi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lianna fiha wasiyatu bitaqwa, kwa sababu ndani ya hizo ayat kunapatikana wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema katika moja miongoni mwa hizo aya, finisfi aya, akasema kwamba akasema wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na yeyote atakayemtii Allah na mtume wake bila shaka huyo amefaulu kufaulu kulikokuwa kukubwa. Kumbe kufaulu kwa mja kunapatikana fi taati llahi wa rasulihi, katika kumtii Allah na kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kama Muislamu wewe utajiweka kando na taa ya Allah na taa ya Rasul, basi tambua ya kwamba hata ufanye mema ya kiasi gani hutoyapatia hata malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumtii Allah, ndugu zangu Waislamu, tutii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kumtii mtume ni kufuata zile suna zake, tukaacha yale yaliyotukataza. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Allah anatuwekea wazi kabisa ndani ya Qur'an, chochote ambacho kakupeni mtume shikamaneni na hicho, na chenye mtume ameukatazeni achaneni nacho. Haya ni maneno ya Allah. Lakini ni wangapi leo wanaambiwa Allah anasema, mtume anasema, na Waislamu kubadilika hakuna. Kama ni mcheza mpira, ni fanaa wa mipira, atabakia hivyo kwenye ufanaa wa mipira mpaka mtu anazeeka, ni fanaa wa wacheza mipira, fanaa wa Barcelona, fanaa wa Vitalo, fanaa sijua Manchester, mpaka na hizo nguo za wale watu wa maluunina hao, sababu hizi timu zote za mipira ni timu za laana, ni harakati za laana ambazo ziko pale kwa ajili ya kuwapumbaza wanadamu wasimjue Mola wao Allah. Lakini leo Waislamu sababu wanaishi maisha ya mazoea, wakiona ndani ya timu fulani kuna Muislamu, Kacheza kaingiza goli akasujudu, wasionaona bwana huyu anatangaza Uislamu, anatangaza Uislamu baina almushrikina, kwa washirikina. Na amri ya kwanza ya Muislamu ni kujitenga, kujiweka mbali na mishirikina. Usiwe pamoja na mishirikina, usiwe pamoja na watu waovu. Sasa huyu bado anashikamana na watu waovu, watu wenye shirki, watu wenye kutembea uchi, wanashinda wanacheza mpira uchi mkiwanja. Lakini unakuta mtu ni fanawa hao mpaka na jezi zao, zile nguo zao za hao maluunina tunawataja, zinaingia mpaka na misikitini. Unakuta mtu anaingia msikitini anavaa jezi ya Manchester. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unajiuliza, huyu ndo Muislamu mwenye kusema ghairil maghdubi alaihim waladhdallin? Unajua maana yake? Ukisali uko na Manchester hivyo huku mwili, alafu unamwambia Allah ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, kwa sababu haujui venye uko unasema, haujui. Na mtu yuko nao vile na anatamka shahada, unakaa kwenye tahiyat, ashhadu an la ilaha illa Allah, subhanallah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ungaliki mfuasi wa Manchester. Sheikh aje watu wanaongea mambo ya mipira mpaka misikitini, mpaka makaburini. Sheikh, wafana wa mipira, tokeni huko ndugu zangu Waislamu. Ukishatamka la ilaha illa Allah, tambua ya kwamba hivyo vitu vyote wewe unavipinga, kwa sababu la ilaha illa Allah ina nguzo mbili. Nguzo ya kwanza kufru bitaghut, na nguzo ya pili al-imanu billah. Kumkufuru taghut, kumkataa na kumpinga taghut kwa aktivite zake zote na mambo yake yote, usipatikane ndani, usiyaunge mkono wala usishiriki ndani ya mambo yao. Alafu kabakia wal imanu billah. Nguzo ya pili ya shahada ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ukabakia kwa Allah. Hii ndo maana ya shahada. La ilaha inakuwa ni nafyun, yani unakataa nini? Unamkataa kila taghuti na aktivite zote za taghuti. Sio hii tunakuja kudanganyana hapa, mtu anatamka shahada na bado akingaliki mwanamemba wa demokrasia, alafu unaona soko uko na shahada na ukisema sasa shahada an la ilaha, kisha mtu anasema sasa tunapigania demokrasia. Yani watu hawaeleweki kabisa. Kutokujua maana ya venye mko nafanya ama venye mko nasema, ndo sababu watu wengi unaona wanaanguka katika matatizo. Ndugu zangu Waislamu, hii ndo shahada bimaana, hata ukileta maana ya Uislamu kama alivyofasiri Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, akasema al-Islamu huwa al-istislamu lillahi bitawhid wal-inqiyadu lahu bitaa wal-bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Al-baraa, Uislamu ni dini ya baraa. Alwalau lilmuminina walbarau litawaghit. Mapenzi ya Muislamu kila siku ni kwa waumini, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza hivyo. Unaona, walii wenu, kipenzi chenu cha kwanza ni Allah, kisha ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kipenzi chako cha tatu ni muumini mwenzako. Alafu albaraa ikaja kwa wale ambao ni matwaghuti, watu wanaoikanusha shahada. Hawa ndio kawafanyia baraa, kuwa mbali kabisa na wao. Istislamu lillahi bitauhid, kujisalimisha kwa Allah kwa tauhid, walinqiyadu lahu bitaa, na kufata sheria ya Allah kwa unyenyekevu bila ubishi, walbaraatu minashirki wa ahli, na kujiweka mbali na shirki pamoja na washirikina. Leo tukitaja shirki watu wengi wanajua, ukitaja tu shirki wanaona hao wapumbavu hao wenyewe kuweka tu manyumba nyumba hapa, sijui wacheza mizuka, sijui wafanya nini, ndio kwenye tu akili inaenda kule, wavaa mairizi, akili inaenda, lakini hawajua kwamba wacheza mipira nao ni washirikina, wapiga muziki, zile bendi zote za miziki ni washirikina, hawa watu wa demokrasia wote ni mishirikina, na wengineo wengi sana ambao wako katika shirki. Lakini watu hawataki kusikia hayo, bali wanaendelea hivyo. Sababu ya nini? La ya'lamuna ma yaquluna, hawajui wanaoyasema, hawajui. Unatamka la ilaha illa Allah na bado wao kingaliki mfuasi wa kafiri. La ilaha illa Allah ina maana gani? Kumbe ndugu zangu Waislamu, hii kalima ndiyo kalima ambayo unakuta maswahaba walisimama imara kuihami, na ukosefu wa sisi kujua maana ya la ilaha illa Allah ndio sababu tunaanguka kwa kila jambo, na hata kitabu cha Allah hatukipatie thamani. Kwa hivyo kwenye hutuba yetu ya leo biidhnillahi alkarim, napenda tuzungumzie fadailul Quran, Tuzungumzie fadhila ya Qur'an. Qur'ani ambayo leo Waislamu wameisahau, Waislamu wanaidharau, Waislamu wameitupa, Waislamu hawaitaki Qur'an, hawaitaki. So leo ukimsomea Muislamu sheria ya Qur'an, yuko tayari kukuatakia moja kwa moja. Kwa sababu ya nini? Labda hiyo sheria itaenda kupingana labda na sheria ya nchi. Muislamu ndo atakuwa wa kwanza kukuatakia. Hapana bwana, hayo mawaidha sisi hatuyataki. Tena wengine wanaikataa mpaka na misikitini. Mawaidha ya hivi hatutaki ndani ya msikiti. Hamtaki mawaidha ndani ya msikiti ya aje? Ya kutangaza sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatutaki hayo. Kwa hivyo inabidi watu kila mkizungumza tuongelee tu kusali kusali. Wako na sali na bado watu ni mishirikina. Shekhe, hii sala itawasaidia nini kwa Allah? Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pindi alipoanza dawa hakuanza na habari ya swala. Wako maswahaba walikufa na swala haijafaradhishwa. Mmoja katika watukufu sana wa peponi miongoni mwa wanawake ni Bibi Khadija radhiallahu anha. Bi Khadija radhiallahu anha, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matat qabla fardhiyati sala, alikufa huyu mama kabla sala haijafaradhishwa, lakini ni mmoja miongoni mwa watukufu wakubwa wa ndani ya janna. Sababu ya nini? Cha kwanza alichokianzia Mtume ni kuwafundisha kwanza watu tauhid. Watu wakishaijua tauhid, basi hapo moja kwa moja watajua Uislamu ni nini na ndo watakuwa Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, Qur'ani hii ambayo ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila msikiti utakuta pana Qur'ani ndani, lakini nabakia kama masanamu. Ikibakia pale Qur'an, utakuta wenye kuisoma ndani ya msikiti, wenye kuingia watu zaidi ya 100, wenye kusoma Qur'ani hawatozidi watu 10 ima 20. Na ndo huwa hata inatokea imamu akikosekana msikitini kwenye sala ile ya kujahirisha sauti, ya kupandisha sauti ile, magharibi, alfajri, liisha, imamu akikosekana msikitini pana swafa 3 4, hakuna hata mmoja ambaye atathubutu kupita hapa mbele ya kwamba anakuja kusalisha. Imamu hayupo, labda pakosekane na wale wanafunzi wa imamu labda 5 6 hawapo, basi watu wataanza kelele na kuanza kumtukana imamu na kumsema vibaya, tukate mshahara bwana, asimamishwe. Hawajui hata kwa nini hakufika, ila wataanza la mwanzo, asimamishwe, ana adabu huyo, anachelewesha watu kwenye swala na tunamlipa mshahara. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi mnamlipa mshahara, wewe unaona tu raha ya kumlipa imamu mshahara, alafu ukakosa raha ya kuisoma Qur'ani na wewe uijue. Mlipe mshahara na unajua kusoma Qur'ani, ndio ule mshahara wako utakusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kueleza fadhail za Qur'an, anasema ya ayuha nnas qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur, enyi watu, hakika imekujilieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu mlezi ambaye ni Allah. Qur'ani ni mawaidha. Mwenye kutaka mawaidha basi awaidhike kupitia Qur'an, kwa sababu Qur'ani ilikuja kufunza, kukutoa kwenye giza na kupeleka kwenye sheria ile anayoitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndio mwangaza. Qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur, na pia mawaidha hii ambayo imekuja kwenu kutoka kwa Mola wenu mlezi pia ni ponyo ya maradhi yanayopatikana ndani ya vifua vyenu, maradhu nifaq, maradhi ya unafiki, maradhi ya viwiliwili. Qur'ani inatibu kila aina ya maradhi. Kama utakubali kuisikiliza Qur'ani kwa jicho, kwa sikio la ndani, basi Qur'ani itakutoa kwenye nifaq na kukuweka kwenye imani. Qur'ani itakutoa kwenye maradhi ya mwili na kukupatia siha njema. Qur'ani nzima ni tiba. Kisha Allah akasema wa hudan wa rahmatun lilmu'minin. Pia Qur'ani hii ndiyo mwongozo na pia ni rahma kwa waumini. Qur'an ndiyo mwongozo wa watu na ndiyo ponyo ya waumini na rahma ya waumini. Qur'ani ndio mwongozo wa mu'min. Kila mu'min anarizika na mwongozo wa Qur'an. Kile ambacho Qur'ani imeharamisha na wewe unakifanya kuwa ni haram, na kile ambacho Qur'ani imehalalisha hicho ndo halali.
Bila kumjali mwanadamu, sababu wako watu wanaoharamisha na kuhalalisha miongoni mwa mishirikina, sawa. Lakini atahlilu watahrim min huquqillah, kuhalalisha na kuharamisha ni miongoni mwa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na Allah akapana ruhusa ndani ya Qur'ani ya kupigana na wale wenye kuhalalisha na kuharamisha kinyume cha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na wale. Kwa sababu ya nini? Haki ya kuharamisha na kuhalalisha ni ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa Allah, tulete mfano, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha pombe na wengine wanasema pombe ni halali. Pombe ni halali, wengine wanatamka hivi. Alafu wanakutishia ukiendelea kusema pombe ni haramu basi wewe hautatupona. Na mtu anakuja baadaye ana change maneno, anageuza. Kama tulivyoona hapa miaka iliyokwisha huku nyuma nyuma huku. Watu wote walisikia wakati palitoka sheria fulani hapa ya kuharamisha, ya kukataza ndoa ya pili, watu wasiwe na mke wa pili na watatu. Baadhi ya mashaikh walitoa mpaka na fatwa kwamba jambo hilo kabisa hata Uislamu hauliruhusu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uislamu hauruhusu kuoa wake wawili watatu, shekhe. Yaani unamtizama shekhe anakauka kabisa. Sababu ya nini? Anatafuta mapenzi kwa wale waliosema. Lakini watakupenda hawa, mwisho wako ni wapi? Mwisho unakwenda akhera shekhe. Wala siku ya wewe kufa hawatakuziwia. Wao wenyewe wako na kufa, hawana uwezo wa kujiziwilia maiti. Watakuwa na uwezo wa kuziwilia wewe? Jibu inakana. Na wote enda mbele ya Mola wako peke yako, na kila ulichokifanya utakiulizwa na utakilipia. Utalipwa kwacho. Kwa hivyo haramu inabakia ni haramu na halali inabakia ni halali. Na hii ndo kazi Qur'an ilikuja nayo. Na hii ndo ilileta matatizo baina ya mshirikina wakati ule wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba. Tatizo lilikuwa ni hapa. Maswahaba walisimama imara kuiheshimu Qur'an na kuitii Qur'an na kuifata Qur'an. Hawakuwa tayari kuidharau Qur'ani wala kuiacha, hawakuwa tayari. Waliona kama ni kufa tuko tayari kufa kwa ajili ya Qur'ani, kufungwa tuko tayari kufungwa kwa ajili ya Qur'ani, kuhamishwa nchi yetu tuko tayari, kunyang'anywa vya kwetu tuko tayari, lakini hatuwezi tukaipuuza Qur'ani. Huu ndio ulikuwa msimamo wa sahaba. Na kama unasikia walipigana na mishirikina ni kwa sababu ya hamiyatu bil Qur'an, kuihami Qur'an, kuihami Qur'an. Lakini leo watu tunashindwa kuihami Qur'ani hata kwa kuisoma, hata kwa kuisoma tunashindwa. Mzee leo anaweza kuruzukiwa na Allah watoto watatu, watano, sawa, mpaka watoto wanafikia kuoa, hana hata mtoto mmoja ambaye amehifadhishwa Qur'ani, hata mmoja hana. Utamwambia nini Allah siku ya Kiyama, Sheikh? So Allah atakuuliza, nimekupa neema ya watoto, haya vipi kitabu changu hao watoto uliwaelekeza aje kwenye dini? Kwa sababu ilmu ya kwanza ya dini ni kuisoma kwanza Qur'an, ndo ilmu ya kwanza ya dini. Lakini maamuma, mashehe, maimamu wote leo wameipuuza Qur'an, kupuuza kabisa. Juu unaweza kuona ajabu, mtu ni imamu wa msikiti miaka 10, msikiti hauna hafidhu hata umoja. Shekhe anasimamia msikiti diza miaka 10 ni imamu wa msikiti. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka 10 hajatoa hata mwanafunzi mmoja amehifadhi Qur'ani kichwani. Hamna. Si ni msiba huo Sheikh? Utaulizwa siku ya Kiyama. Sasa hawa watu wanawafundisha kitu gani? Ni elimu gani ambayo unaona ndio ya muhimu sana kuifikisha kwa watu zaidi kwanza ya kuanza kuwasomesha Qur'an? Angalia watu leo wenye wako na mauwezo. Madrasa yetu leo za Qur'ani zinaomba, zinakosa wanafunzi. Sababu ya nini? Masomo ya kizungu yanaanza, basi kila mmoja anatoa mtoto wake kwenye masomo ya Qur'ani. Toka huko nenda kwanza akasome kizungu. Akasome kizungu. Kizungu kina nini ndani yake Sheikh? Mna nini humo ndani? Hata asome matematiki amalize mpaka degree ya mwisho wa matematiki, hutopata thawabu hata moja we mzazi kwamba ulimsomesha mtoto wako matematiki, thawabu yako ndo hii hapa. Wallahi hakuna. Hakuna kabisa. Lakini mzazi mwenye kuhifadhisha mtoto wake Qur'an, siku ya Kiyama Mzazi huyo atavikwa taji la dhahabu, taji la dhahabu. Alafu aulize, kwa nini mimi navikwa leo taji kama hili? Ataambiwa kwamba ni kwa sababu ulimuhifadhisha mtoto wako Qur'an. Unasikia Qur'an? Hiyo ndo Qur'an ambayo leo sisi tunaidharau na kuisahau, na ile hali tunajua kwamba akhera tuko naenda. Utapeleka nini mbele ya Allah? Kizungu. Watoto wanalipiwa masomo ya kizungu gharama kubwa mno. Jana kuna kijana nilikuwa nazungumza naye, ananiambia, Sheikh, niko na wahi sana kwenda kuchukua mtoto wa dada yangu shuleni, kwa sababu pale kwele masomo yao baada ya muda wa masomo kumalizika, ukichelewa saa 1:30 unalipa franga 30,000. Hapana minervale, ni amande ile faini ya wewe kuchelewa kuja kubeba mtoto wako. Wakamwambia hapa sisi tunawaleta kuwasomesha tu, sio kuwafuga hapa. Mwenyewe hatuna yaya hapa kwa masomo. Ukichelewa franga 30,000. Haya, aje shekhe imamu aweke huyo msimamo msikitini kwenye Qur'an, atapona huyo? Huyo atapona? Lakini wanaheshimu na wanakwenda huko trimestre moja kwa hiyo masomo wanalipa milioni na nusu trimestre, 1 million 500. Mpaka unaishiwa shekhe wangu. Na ukiangalia Waislamu wako nyuma na hayo masomo. Masomo ambayo toa pesa zote hizo, mtoto hatasomeshwa hata adabu ya kuingia chooni hawezi akaisoma kwa hayo masomo. Adabu ya kwenda chooni hatoisoma. Haki ya mzazi hatosoma. Hakuna chenye atasomeshwa chochote isipokuwa kuwapinga wazazi wake na kukataa Uislamu. Kukataa Uislamu. Qur'ani, ndugu zangu, ndio kitabu cha Allah, maneno ya Allah, kalamullah. Na mwenye kuipenda Qur'ani ni alama tosha ya kwamba anampenda yule mwenyewe maneno yake ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio sababu Allah akawaahidi janna wale ambao watashikamana na Qur'ani. Allah akasema, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu ssalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Allah akasema, hakika wale wanaosoma kitabu cha Allah na wakasimamisha swala na wakatoa katika yale tuliowaruzuku kwa siri na kwa wazi, hawa wanataraji biashara isiyohomba mbele ya Mola wao. Liwafiyahum ujurahum, ili Allah aweze kuwalipa ujira wao. Watalipa ujira wao kamili na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya nini? Walitoa muda wao kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walitoa ule muda, Sheikh. Na hivyo hivyo wayazidahum min fadli, Allah atawazidishia katika fadhila zake. Innahu ghafurun shakur, hakika Allah ni msamehevu na mwenye shukurani kwa waja wake. Ukitenda vizuri Allah lazima atakulipa mema yako. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ambayo tutaanzia nayo kwenye khutba yetu hii aliyopokea Uthman bin Affan radhiallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Bwana Mtume amesema khairukum. Sikia vizuri haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu nyinyi wote Waislamu. Tena hapa Mtume kunaambia maswahaba ambao ndani mwao kuna wenye kutoa mali, kuna wapiganaji wa jihad, kuna watu wa kila aina, imani zote unasikia maswahaba walikuwa nazo. Lakini pamoja na yote hayo, Mtume anawaambia mbora wenu nyinyi ni yule atakayesoma Qur'ani na akawasomesha wengine. Yule atakayesoma Qur'ani baadaye na yeye akaisomesha hiyo Qur'ani, huyu mtu ndo mbora wenu. Kwa hiyo ndugu zangu, katika kutafuta ubora mbele ya Allah, tuanze kwanza kutafuta ubora kwa kuisoma Qur'ani. Ni aibu kubwa sana kuona Allah anakuruzuku wewe umri wa miaka 40, 30, 40, 50, haujawahi kukizunguka kitabu cha Allah hata siku moja. Kuanza kwenye Suratul Fatiha, ukaingia Baqara, ukaenda Ali Imran, ukaenda An-Nisa, ukaenda Maida, ukaendelea mpaka Suratul Nas, Haujawahi. Allah amekupa umri wa miaka 40, miaka 30, ima miaka 50. Utaenda kumwambia Allah aje? Ulikosa muda wa kusoma Qur'an? Ulikosa muda? Haya, ulikuwa na muda wa nini sasa? Ulikuwa na muda wa nini? Matatizo tulipoingia katika hali ya kuisahau Qur'an, na ndo shida inakuwa nyingi. Ndio sababu leo unaona Waislamu wanaingiza mapenzi ya viumbe ndani ya nyoyo zao, wakamkataa muumbaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. So wallahi, kama wewe unampenda Allah, ukweli wa kumpenda ni lazima utapenda maneno ya Allah, utaipenda sana Qur'an. Utakuwa tayari kwa ajili ya Qur'ani, bora ulale na njaa kwa ajili ya Qur'ani, bora ukosane na watu kwa ajili ya Qur'ani, bora hata uwawe. Utakuwa uko tayari kwa hilo, kama walivyokuwa tayari masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi Qur'ani hatusomi, Sheikh, hatuisomi. Kisha wa an Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu Rabbu tabaraka wa ta'ala man shaghalahu alqur'anu an dhikri wa mas'alati a'taytuhu afdala ma u'ti sa'ilina wa fadlu kalami llah ala sa'iri alkalam ka fadli llahi ta'ala ala khalqihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza hadithu al-Qudsi hii anasema, amesema Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba yeyote atakayejishughulisha na Qur'an, sikia fadhila ya Qur'an Sheikh, sikia fadhila ya kuisoma Qur'an. Yeyote atakayechukua muda wake akaupana kwa ajili ya kusoma Qur'an, kusomesha ama kwenda kwa mwalimu amsomeshe, kama anajua mwenyewe anachukua muda fulani wa kusoma Qur'ani, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema mja huyo nitampatia bora kuliko yale ninaowapatia wenye kuniomba dua. Mtu anakaa naomba usiku mzima, ya Rabbi nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki. We ukatenga muda wako tu kusoma tu Qur'an, bila hata haukuomba chochote, lakini ulisoma tu Qur'an. Allah anasema huyu aliyetenga muda kusoma Qur'ani nitampa bora zaidi kuliko huyu aliyeshinda anainua mikono juu kuniomba dua. Fadhila ya Qur'an. Hiyo ni fadhila ya Qur'ani, ndugu zangu. Wazazi, vipi nyumba zetu zinakosa Qur'ani ndani Waislamu? Tutasema nini mbele ya Allah? Unakubali nyumbani kwako paingie mziki pahali pa kuingia Qur'an? Watoto unaoweka nyumbani utafikiria kwamba ni njiwa. Watoto unaona bora wasomeshwe na makufari, wasome ideolojia makafiri kuliko kusoma ideolojia ya Uislamu ambao ndio Qur'an. Matokeo yake ndo haya yenye mko naona. Akishamaliza lisansi kule na nini, anakuja msikitini, anakuja kutetea riba. Na wengine wanakuja na propaganda mpaka hapa. Wengine wanakuwa muvyama vya kisiasa. Sisi tunawaonaga hapa msikiti wakati wa propaganda hapa ikianza kujamamaza hapo. Utaona Waislamu wako na mipira, sijui sende dewi, mwingine huko Iprona, sijui. Ewa wewe Muislamu huku aje shekhe? Aje huku. Ukimuuliza wengine wanaanza kutishia. Unaniuliza unajua mimi ni nani? Wewe ni nani? Wewe si pumbavu tu, wewe ni kitu gani? Uko nani wewe? Kuna wewe unataka kutisha watu shekhe. Pumbavu kama yule sio mtu wa kutishana shekhe wangu. Mwambie tu waziwazi kwamba wewe pumbavu basi, hauna chochote kabisa. Atakutisha na kitu gani? Hamiliki uhai wako wala hamiliki riziki yako. Uhai na riziki ya mja inamilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Peke yake Allah. Ndio mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hiyo. Aliwafunza umma wake hivyo, ushujaa. Hakuwafunza uoga wa kuogopa viumbe, hapana. Kiumbe ni kiumbe tu, hakidhuru wala hakinufaishi. Ili kumalizia, yuko sahaba moja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, waonaje akija mtu kutafuta kunyang'anya mali yangu nifanye nini? Mtume akamwambia la tu'tihi malak. Sikia mafunzo vizuri Sheikh. Wewe mwenye kuletewa vitisho vitisho na watu wa moja munafikuna tu wanaisha jana nifaku zao, anakuletea vitisho alafu na wewe unaogopa. Hapana kuogopa, fala takhsha nas, msiogope watu, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anamwambia usimpe mali yako, fala tu'tihi malak, usimpe mali yako. Hakumuuliza kwamba huyu aliyekuja kutafuta kunyang'anya mali yako ana nini, yuko na silaha, yuko na mti, ana manguvu sana. Lakini jibu la haraka tu la Mtume, anatoka kunyang'anya mali yako, usimpi. Ya Rasulullah, waonaje akinishambulia? Mtume akamwambia akikushambulia na we mshambulie, sababu na hami vya kwako.
Haya ndo mafunzo ya Mtume. Ya Rasulullah, akiniua anta shahidu, akikuua unaenda janna, unapata shahada Sheikh, unaenda peponi. Nikimuua huwa finnari, yeye anaenda motoni. Haya ndo malezi Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalea wanafunzi wake ambao ni maswahaba. Malezi ya ushujaa. Sio wewe unatishwa mpaka na panya. Panya inakutisha nyumba mpaka mnahama nyumba. Eti panya kila siku inapitaga hapa. Nikiwa tu hapa ndio inapita hapa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi ukishaogopa panya Sheikh, silaha itakuwaje sasa? Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-mujahidin as-sadiqin al-mu'minin al-muhtasibin alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Radiyallahu anhum wa ardahum ajma'in. Amma ba'd. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anaweka maneno yake wazi kwa wale wenye kuipuuza Qur'an, kwa wale wenye kujitenga na Qur'an, kwa wale wasioithamini Qur'an. Allah anasema waman a'rada an dhikri, na yeyote atakayejitenga, atakayejiweka mbali na Qur'ani yangu. Dhikri hapa inakusudiwa Qur'an. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hakika sisi ndio tumeteremsha dhikri, bimaana Qur'an. Allah anasema yeyote ambaye atakayejitenga na Qur'ani yangu, akajiweka nayo kando, akaona haifai, akaona si chochote cha kushughulikia, Allah anasema ya kwamba mtu huyo tutampatia maisha ya tabu duniani. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, huyo mtu atapata maisha yenye dhiki duniani. Ndio haya maisha yetu tuko nayo leo. Watu wanapiga kelele, watu wanalia, kafiri mkulia maisha magumu, na Muislamu analia maisha magumu. Waislamu walilia maisha magumu kwa sababu ya kubanwa ambako walikuwa nao wanabanwa katika mji wa Maka. Walibanwa kwa ajili ya kuwalazimisha waritadi waache Uislamu, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akawafungulia njia wakafanya hijra. Lakini walipofika Madina, ndugu zangu Waislamu, wakawa na daula yao ambayo ni daulatul Islamia. Sasa wanakuwa nayo. Waislamu hawakulia tena njaa. Sheikh alilala na njaa, aliyetaka kulala na njaa, lakini waliingia katika kipindi cha ushindi. Sasa walikuwa ni mashujaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawahalalishia ngawira, ngawira akawafanyia halali. Nendeni pambana na adui, shika ngawira, kuleni, hiyo ni halali kwenu, halalan tayyiba, halali tena safi. Hivyo ndio walikuwa maisha ya maswahaba. Sasa sisi leo tunalia njaa, makafiri mkulie huku na sisi mkulilie huku, hao mkulilie huku, lakini tatizo sababu hatuitizami. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema moja miongoni mwa sababu za kuwapa watu maisha ya tabu duniani ni kule watu kupuuza Qur'an. Wewe mwenye kuipuuza Qur'an, unajiona labda uko na gari, labda uko na tuma pesa pesa kwenye benki, hizo pesa hizo hazina baraka ndani, utaendelea kulalamika sana na unazo. Sababu ya nini? Ya kupuuza Qur'an. Kisha Allah anasema tabu ya hawa haitaishia tu duniani, wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na mtu huyo atafufuliwa siku ya kiyama hali ya kwamba ni kipofu, haoni. Alafu ambie pita, pita kwenye sirat. Utapitaje hauoni, Sheikh? Chini ya sirat ndio kuna ziwa la moto Jahannam, ukitelezwa na kwenda ndani ya moto. Qala, mwanadamu atadai kumwambia Allah, Rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, e Mola wangu mlezi, kwa nini leo unanifufua kipofu na mimi duniani nilikuwa nikiona? Kuna nini? Allah atawaambia kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, nimekufufua kipofu leo ni kwa sababu ilikujia aya zangu, Qur'an ilikujia wewe, Ulisikia kwamba Qur'an lazima usome, uijue, lakini haukujilazimisha kwa hilo. Uliipuuza Qur'an, ukaisahau Qur'an. Wakadhalika liyawma tunsa, basi malipo yako na mimi leo ni kukusahau, sikupi macho. Macho sikupi. Alafu ambiwe pita kwenye sirat, utapitaje? Kwa ndugu zangu Waislamu, tujilazimishe kwanza sisi, na hivyo hivyo tulazimishe watoto wetu na familia yetu kuweza ukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya mwisho imepokelewa na Jabir radhiallahu anhu. Jabir anasema ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume juu lake rahma na amani amesema, alquranu mushaffa'un wa mahilun musaddaqun, man ja'alahu khalfa man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna wa man ja'alahu khalfa dhahrihi saqahu ila an-nar. Bwana Mtume anasema Qur'an, hii Qur'an ambayo mnaiona hapa ni mushaffa'un, ni muombezi, mtetezi wa watu. Qur'an itakuwa mtetezi wa watu siku ya Kiyama. Wa mahilun, na hivyo hivyo Qur'ani itakuwa mwendesha mashtaka siku ya Kiyama. Kama unaisha wahi kupita kwenye hizi parke za mataghuti, utakuta kuna watu wawili, kuna mwenye kutetea upande wa huku na kuna mwenye kukugandimiza upande wa huku. Sawa? Kuna huyu mmoja anaitwa ministere public. Huyu kazi yake yeye ni kukugandimiza, yani anakuchongea. Huyu shishe president, huyu bwana ni hivi, ni huyu huyu mtu mbaya sana, huyu nilimkataza, huyu sijua nifanye. Anakutajia makosa yote na hakujui. Na upande wa pili panasimama mwingine, huyo ndo anaitwa avocat. Sasa huyo avocat anasimama anasema hapana, huyu anamzulia mteja wangu mimi, huyu bwana ni msafi, ni mzuri, jije sikia maneno ya mteja wangu na umwache sababu hana kosa. Sasa hizi role mbili zote Qur'ani itazisimamia siku ya Kiyama mbele ya mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Qur'anu mushaffa'un wa mahilun, Qur'ani atakuwa ni mtetezi wa waja fulani siku ya Kiyama, na atakuwa mwendesha mashtaka mwenye kuwashtaki watu fulani siku ya Kiyama. Wewe uliyejitahidi kuisoma sana Qur'an, Mtume anasema iqra'ul Qur'ana fa innahu yati yawm al-qiyama shafi'an li ashabihi. Someni sana Qur'an kwa sababu siku ya Kiyama Qur'an itaenda kuwatetea, kuwaombea msamaha watu wake waliokuwa wakiisoma na wakaitekeleza, wakaitembelea Qur'an. Waliisoma na wakakubali kuitembelea Qur'an. Sio uisome Qur'ani alafu uipinge, hapana. Unaona? Sasa Mtume akasema kwamba huyu man ja'alahu amamahu, yeyote atakayejalia Qur'an kuiweka mbele yake, qadahu ila aljanna, Qur'an itamuelekeza, itamuongoza hadi peponi. Kama ukiweka Qur'an mbele yako, basi tambua Qur'an itakuelekeza mpaka peponi. So siku ya Kiyama itasimama pia kutetea, hapana, huyu alikuwa wangu kabisa, huyu alinisoma na akatekeleza sheria yangu, Sheikh, akatekeleza. Wewe mwana mama hapa, napenda sana kuwakumbusha wakina mama ambao wenye kuvunja sheria ya Qur'ani sababu ya kusema sababu ya uroho wa mali za waume zenu. Mumche Allah. So wamama wengi leo wenye ukataa ukewenza hawakataa ukewenza kwamba wanawapenda sana waume zao. Hawataki mwingine wakuja kuchangia naye mali ya mume wake. Hiyo ni sababu ya kwanza. Na sababu ya pili, kuiga na kupenda mila ya makafiri. So makafiri wanachukia ukewenza na wao wakachukia ukewenza. Allah wanusuru wake zetu na mama zetu. Ukewenza Allah ameshaweka ndani ya Qur'ani, wewe utobadilisha wala hakuna mwingine atabadilisha. Mume akitaka kuoa aoe tu, la muhimu omba dua, mambo yapite kwa usalama basi. Unaona? Wanaume wasimame imara kwa hilo jambo, kwa sababu ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wenye kuvunja sheria ya Uislamu sababu ya kuozesha mabinti zao. Kwenye Uislamu hakuna ndoa ya civile, kama ni civile, kama ni nini sijue. Mariage etat civil. Etat civil ni haramu kabisa. Na Waislamu wangapi wanaunga hizi ndoa za ukafiri na baadaye wanakuja mpaka na zile nembo za ukafiri kwenye vidole, wanaingia na msikitini. Sasa ukiunga ile ndoa lazima wakupachike ule muhuri wa ukafiri wa etat civil. Pete wanaitia hapa kwa kidole cha mkono wa kushoto hapa, dunia nzima ni hapa.
Sababu ya nini? Ni alama ya msalaba, watu wanatembea nao bila kujua. Sheikh Nasruddin Albani kwenye kitabu chake fulani ndo alifafanua vizuri jambo hili, akasema hiyo ni alama ya msalaba, sababu zamani ile ndoa kabla hawajaingiza kiserikali serikali, kwa sababu ya kufumba macho ya watu, ilikuwa inaungishwa kanisani na wapadiri. Alafu anaanza anakushika kumkono, anasema tunatobarikia ndoa, ndo anaanza kuutaja ile jina la msalaba. Sasa vile wanavyosema, anaanzia hapa kwa jina la Baba na la Mwana na la Rasul na la Roho sijui roho nani, alafu hapa ndo anaenda kuingiza amen, anaingizia kwa hii kidole. Ndo dunia nzima pete zao ziko hapa, na we mwenyewe uko hapa, kama uko nayo ishara ndo hiyo. Sasa utajiuliza hadithi gani, aya gani iliyokuruhusu uvaa yako kapete ka kishaitani kwenye mkono wako? Ulikatoa wapi? Ulikatoa wapi Sheikh? Watu wanakosa wivu wa Uislamu. Tukishakosa wivu na Uislamu, tutakuwa tayari kupigania Uislamu kweli? Tutakuwa tayari Sheikh? Unaona tu Uislamu tu ulikuja tu kupokea hapa kiolela olela, ulifikiria tu ulikuja kimaskhara maskhara tu ama kicheni dawa kicheni dawa tu. Uislamu huu Sheikh, mpaka kufika huku ziko damu mingi, mingi sana zimemwagika damu sababu ya Uislamu. Sheikh wangu, namuomba Allah aweke mahali pema mashuhada, mashahidi wa Uislamu Sheikh, na wote wale ambao mpaka leo wako naipata shahada popote pale ulimwenguni, namuomba Allah atakabalie shahada zao. So wako wanaume mpaka leo kama alivyoahidi Allah, ili kundi alitaisha la kutetea Qur'an, la kuhami Uislamu hadi vile mbingu na ardhi vitatanduka. Watakuwepo tu, hata wawe wachache, lakini watakuwepo. Namuomba Allah wapatie thabati. Sasa Bwana Mtume akaendelea katika hadithi hii akasema, yeyote atakayeweka Qur'ani mbele yake, Qur'ani ile itampeleka hadi janna. Wa man ja'alahu khalfa dhahrihi, na yeyote atakayeiweka nyuma ya mgongo wake Qur'an, saqahu ila nar, Qur'an itampeleka na eti itamsukuma hadi motoni. Wewe ipuuze tu Qur'an, si hauitaki? Ipuuze Sheikh, ipuuze. Muislamu anakuwa na ndoa mbili. Muislamu mfuasi wa Qur'an, mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaunga ndoa mbili Sheikh, ndoa ya msikitini na ndoa ya kanisani. Kef aje hapa tumemaliza sasa msikitini, tena wanakuja na mambo ya maajabu msikitini hapa, ndio wanaleta tu mandazi mandazi na kasoda soda kamoja kamoja, baadaye wanaenda sasa kumasale kule kule kwenye sale. Sasa shekhe wangu, ndo watu wanaenda kulana na mabiriani sijui manini, yani huku ndo kuna nini jamani? Ndoa ya Muislamu ndio inasumbua jamii leo. Sababu ya nini? Watu hawapende kufata mwongozo wa Uislamu. Maswahaba wangalishughulika na hizi ndoa kama tunavyoshughulika sisi, wallahi kama Uislamu hatungaliupata. Hatungaliupata kabisa. Lakini angalia Mtume, jambo la ndoa Mtume alikuwa anafundisha, anatoa darsa msikitini. Yuko anatoa darsa. Panajitokeza kadhia ya ndoa, anasimamisha darsa, anaungisha ndoa, kisha anawaambia baharusi wale mwende nyumbani, na yeye anaendelesha darsa. Ndoa hiyo. Ndoa ya nani? Ya swahaba, khairul qurun. Swahaba sio hata ndoa ya maimamu akina Imam Shafi na wakina Imam Ahmad ibn Ahmad. Ndoa ya swahaba Mtume anaungisha kwa muda mfupi na darasa linaendelea. Lakini ndoa zetu za leo, kabla ya ndoa ni kadi zinaenea Burundi nzima mpaka na Uvira zinaenda kadi. Fulani anataka kuoa, fulani anataka kuoa, mwanangu anataka kuoa. Inaenda Rwanda, Uganda, Tanzania. Tena watu wapumbavu wanatoka Tanzania eti wanaenda Burundi kwa harusi. Wapumbavu wanatoka Burundi wanaenda eti wanaenda Kenya kwa harusi na Tanzania. Huu ni upumbavu Sheikh. Mwache kupumbaza watu jamani. Hii ni kupumbaza umma. Ndoa ikutoe Burundi mpaka Tanzania tunaenda kufungisha ndoa. Unaenda kuparticipe kusherehe ya ndoa. Subhanallah. Wallahi tutasema tutachoka kwa kweli. Ila Allah atunusuru na Allah unusuru umma. Ndugu zangu, tuipende sana Qur'ani. Tukiisoma sana Qur'ani Waislamu, wallahi tutapata hidayah kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusome sana Qur'ani, tutapata uongofu bila tatizo. Uongofu tutaupata. Na tukiipuuza Qur'ani hakuna mcha muongozo. Hatuwezi kabisa kupata uongofu, bali tutabakia kwenye mambo haya haya, bida bida, dhulma, nini, vurugu na kadha wa kadha. Allah tunusuru sana na njia hizo.
Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala al-qawmi al-kafirin. Rabbana 'alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim. Allahumma ansur ibadaka almujahidina fi sabilika fi kulli makan. Allahumma ansurhum ala aduwika wa aduwwihim ya rabbal alamin. Allahumma innahum hufatun fahmilhum wa uratun faksuhum wa jiya'un fashbi'hum wa masakin farhamhum ya rahimal masakin wa ya nasiral mustadafin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salati yarhamukumullah.